وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا Allah ولي الصالحين، وأشهد أن Muhammadan عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى Allah على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Ahkaamul-Janaaiz tumefika katika mlango nambari, sahifa ya mlango huo 168, na maudhui tutakayoondokea leo ma yantafi'u bihi almayit, yale mambo ambayo ananufaika nayo maiti yakifanywa na mtu wake au pengine yakifanywa na mtu ambaye si wake. Ma yantafi'u lilmayiti, mambo yafuatayo ni mambo ambayo ananufaika nayo maiti yakifanywa na watu huku duniani. Nukta nambari 117, wayantafi'u almayitu min amalin ghairihi, na ananufaika maiti katika kitendo kilichofanywa na mwingine asiyokuwa yeye. Biumurin, atanufaika maiti kwa mambo haya yafuatayo. Wayantafi'u almayitu, na atanufaika maiti min amalin ghairihi, katika mambo yaliyofanywa na mwingine asiyokuwa yeye. Biumurin, kwa mambo haya yafuatayo. Awalan, kwanza, duaul muslim, maombi ya Muislamu. Anapoomba dua Muislamu kumwombea nduguye ambaye kesha kufa, moja kwa moja ananufaika nayo maiti mambo hayo ni dua ya Muislamu lahu, kumwombea yeye maiti. Idha tawaffarat fihi shurutul qubul, lakini kwa sharti ndipo zimetekelezwa ndani ya dua hiyo sharti za kukubaliwa hiyo dua. Kwa maana sio kila anaoomba na kubaliwa tu, kuna sharti za kukubaliwa dua. Kwanza, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Sura al-Baqara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na pindipo wakikuuliza Muhammad waja wangu kuhusu mimi, yani aqaribun rabbuna fanunadihi am aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, je, yuko wapi Mola wetu, yuko karibu na sisi tunong'one naye polepole, au yuko mbali na sisi tumpigie makelele? Kabla Muhammad hakujibu swala hili, Jibril amekuja na aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindipo wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi mimi niko karibu nao sana. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Na sisi tuko karibu zaidi na huyo mja kuliko hata mshipa kuvutia pumzi. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindipo akikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi mimi ni karibu nao sana. Na kukaribia kwangu ni kwamba ujibu da'wata da'i, mimi huitikia maombi ya muombaji, idha daani, wakati ule ule anaponiita mimi. Lakini iko sharti ya kukubaliwa maombi yake, falyastajibu li, basi na wao waniitikie mimi katika amri zangu nilizowapa. Waliyuminu bi, na sharti ya pili waniamini peke yangu, wasinichanganye mimi na yoyote yule, ili wakubaliwe watu maombi yao. Falyastajibu li, basi na waniitikie mimi katika amri zangu nilizowapa na makatazo yangu niliyokataza wajiepushe. Waliyuminu bi, na waniamini mimi peke yangu, la'allahum yarshuduna, ili wapate kunyokewa na yale wanaoyaomba. Hiyo sharti kubwa sana katika kukubaliwa mtu dua zake. Na sharti ya pili, ajitahidi mtu kabla hajamuomba Mola wake katika tumbo lake kisiingie chochote kile cha haramu, kwa sababu kuna hadithi sahihi ya Mtume imekuja, mtu atakuwa na dhiki kubwa, manywele yake yamechafuka kwa dhiki, na yeye mwenyewe kajaa vumbi, ash'atha aghbara, yeye mzima ana vumbi na nywele matimtimu, ananyoosha mikono yake mbinguni, anaomba dua, lakini kwa bahati mbaya, mat'amuhu haramun, chakula chake cha haramu, wa mashrabuhu haramun, na manywaji yake pia ni haramu, wa malbasuhu haramun, na kivazi chake kavaa cha haramu, wa ghudhiya bil harami, na yeye mwenyewe amelishwa tangu utotoni haramu. Anna yustajabu lidhalik, vipi atakubaliwa dua yake anayoiomba? Kwa hivyo maiti anaweza kunufaika na jambo lililofanywa na mwingine asiyokuwa yeye, kama vile la mwanzo, duaul muslim, dua ya muislamu lahu, kumwombea yeye hata kama hayupo duniani, maiti atanufaika na dua ile, kwa sharti idha tawaffarat, pindipo zimetekelezwa fihi, katika dua hiyo, shurutul qubuli, sharti za kuweza kukubaliwa mtu dua yake. Dalili ya kwamba maiti atanufaika na mambo yatakayofanywa na mwingine asiokuwa yeye, la kwanza kwamba ni dua. Dalili ya hayo liqauli llahi tabaraka wa taala, kutokana na tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya kupita waliotangulia mwanzo. Alladhina ja'u min ba'dihim, waislamu waliokuja baadaye duniani baada ya hao wa mwanzo kuondoka. Yaquluna, huwa wanasema katika ibada zao na wakimaliza ibada katika dua zao wakiomba, wanasema rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi tulio hai, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu ambao wametangulia sisi mwanzo katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, na wala usijalie katika nyoyo zetu kuwa na chuki na mifundo mibaya kuwachukia lilladhina amanu, wale waumini wenzetu. Rabbana, Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwingi wa rehma. Maneno haya yanaashiria kwamba aombe dua muislamu kumwombea muislamu mwenzake, na kama dua hii watawaombea wale ambao wametangulia kwenye imani, hivi sasa pengine hawapo duniani, wako makaburini mwao, basi kwa dua hii, kwa aya hii, moja kwa moja ni dalili ya wazi Mwenyezi Mungu anaashiria wanapoomba waumini kuwaombea waliokufa, basi moja kwa moja maiti ananufaika na amal iliyofanywa na mwingine sio kuwa yeye. Kwa mfano dua ya muislamu kumwombea yeye. Aya inapatikana katika sura Al-Hashri.
Aya ya 10. Kwa upande wa aya ya Qur'ani, dalili ya wazi ni hiyo kwamba maiti atanufaika na kitendo kilichofanywa na mwingine sio kwa yeye. Wa amma al-ahadith, na ama kwa upande wa hadithi, fahiya kathiratun jidda, ama hadithi ni nyingi mno yenye kuonyesha kwamba maiti anaweza kunufaika na jambo lilofanywa na mwingine sio kwa yeye. Kwa upande wa hadithi nyingi mno. Waqad sabaqa ba'dhuha, na kwa hakika hadithi hizo zimetangulia ndani ya kitabu hichi baadhi yake, huko nyuma ndikotoka huko. Wayati ba'dhuha, na zitakuja baadhi yake fi ziyarati alquburi, wakati tukifika katika mlango wa kuyazuru makaburi, itakuja vile vile hadithi nyingine zenye kuonyesha kunufaika kwa maiti kwa amal iliyofanywa na mwingine sio kuwa yeye, kama vile kuombewa dua na muislamu mwenziwe. Dalili nyingine wa duau nabii sallallahu alayhi wasallam, na ile dua ya mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, lahum, kuwaombea maiti hao, inaonyesha wazi wazi kuwa mtume analifanya jambo la kunufaika waliokufa. Amesimama mtume anawaombea dua waliokufa, kama vile katika swala ya jeneza, kilichopo kikubwa katika swala ya maiti ni dua ya kukusudiwa yule aliyekufa ambaye anasaliwa, basi ndani yake kuna dua anaombewa yeye maksusi. Wa amruhu bidhalika, dalili nyingine ni amri yake mtume wa Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo kwamba waombeeni dua waislamu wenzenu, kuonesha kwamba maiti ananufaika na dua inayoombwa na muislamu mwenziwe. Wa minha, na katika dua hizo qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika amri hizo alipoamrisha mtume kwamba muislamu muombee dua mwenzake hata kama kishakufa, katika maneno hayo ni tamko lake mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema da'watul mar'il muslimi, dua ya mtu muislamu, bidhahari lghaibi, kwa dhahari lghaibi, yaani nyuma ya mgongo, mwenyewe anaoombewa hana habari. Muislamu anamwombea mwenzake kwa siri, wakati anaoombewa hana habari, basi dua hiyo mustajaba, ni dua inayoitikiwa na Mwenyezi Mungu, ni dua inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Kila anapoomba Muislamu bila ya kutumwa na mtu kwamba niombee, ye mwenyewe tu kakaa nyumbani kwenye kiamu laili katika sala zake, akawa anaomba baada ya ibada zake au katika sijida zake anaomba kumwombea mwenziwe, basi moja kwa moja dua hiyo madhali inaombwa kwa siri, anaombewa hajui kama anaombewa, dua hiyo mustajabatun, ni yenye kukubaliwa tu. Inda raasihi malakun, mbele ya kichwa chake muombaji kuna malaika maalum. Inda raasihi malakun, malaika huyo muwakkalun, amewakilishwa maalum kwa maombi wanayoomba Waislamu kuwaombea wenzi wao. Mbele ya kichwa cha muombaji kuna malaika muwakkalun, amewakilishwa. Kullama daa li akhihi, kila anapoomba muislamu kumwombea nduguye muislamu, bikhairin, kwa jambo la kheri, basi qala almalaku almuwakkalu, husema yule malaika almuwakkalu bihi, aliyewakilishwa na Mwenyezi Mungu kusikiliza maombi ya Waislamu wanapoombea Waislamu wenzao, basi husema malaika huyo amin, e Mwenyezi Mungu kubali dua hii inayoombwa hapa, walaka bimithlin, na wewe muombaji upate mfano wa hayo unaoyaomba. Muombaji anapomwombea muislamu mwenzake maombi mema haondoki patupu, malaika humwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza malaika anaitikia amin, amin, yani taqabbal ya rabbana duaa, itikia e Mwenyezi Mungu mola wetu dua yake huyu. Malaika wanaomba dua ile itikiwe, ikubaliwe. La pili, walaka bimithlin, na wewe vile vile muombaji utapata mfano hayo unaowaombea mwenziwe, unayomwombea mwenziwe.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, man yashfa' shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, yoyote muislamu mwenye kumwombea muislamu mwenzake mambo mazuri, mambo mema, basi na yeye huwa anapata fungu lake mle. Na vile vile kinyume chake, wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan, na mwenye kuombea au mwenye kumtakia mwenzake mabaya, basi moja kwa moja yakul lahu kiflun minha, anakuwa na yeye ana mzigo katika mabaya yale ambayo, ikiwa yule anaombewa mabaya hastahiki, ama akiwa anastahiki moja kwa moja inamwendea maombi yale. Ikiwa anaombewa mabaya hastahiki, basi dua ile inakwenda mpaka inakwenda kwa yule anaoombewa. Ikimkuta hastahiki, moja kwa moja hurejea kwa kasi laana ile, kwa nguvu hurejea ikamshambulia yule muombaji. Kwa nini unamdhulumu mwenzako kwa kumtakia mabaya? Basi hurejea laana ile au dua ile kwa kasi sana na kumshambulia muombaji, kwa sababu ametaka kumwapiza mtu ambaye hana haki ya kuapizwa, anamchukia bure, anamwombea mambo mabaya bure. Kwa hivyo dalili ya kunufaika muislamu hata kama amekufa kwa kazi au amal iliyofanywa na mwingine sio kuwa yeye, na katika matendo hayo ni dua ya muislamu kumwombea muislamu mwenzake. Katika hayo ni dua ya Mtume aliyoiomba kumwombea muislamu, au ni amri ya Mtume, ishara ya Mtume aliyosema da'watul mar'i lmuslim, dua ya mtu muislamu li akhihi, kumwombea nduguye muislamu, bidhahari lghaibi, wakati mwenyewe hana habari, mustajabatun, ni dua yenye kukubaliwa tu, hakuna hivi wala hivi. Inda rasihi malakun, mbele ya kichwa chake muombaji kuna malaika muwakkalun, aliyewakilishwa. Kullama daa li akhihi bikhairin, kila muislamu anapoomba kumwombea ndugu yake muislamu mwenziwe kwa kheri, qala almalaku almuwakkalu bihi, husema malaika maalum aliyewakilishwa kwa dua hiyo, amin, e Mwenyezi Mungu kubali maombi haya, walaka bimithlin, na wewe muombaji upate mfano mazuri ambayo unamwombea mwenzio. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim, wasiyaqu lahu, na ule uchongwaji wa maneno ni wake Muslim, wa Abu Daud, na pia Imam Abu Daud, wa Ahmad, na Ahmad pia kaipokea hadithi hii, min hadithi Abi Dardai, kutokana na hadithi ya sahaba wa Mtume Abi Dardai. Bal inna salata aljanaza, bali hakika ya sala ya jeneza, wajalluha, na kubwa yake sala ya jeneza, shahidun lidhalika, inazidi kutoa ushahidi kwamba maiti ananufaika na kitendo kilichofanywa na mwingine sio kuwa yeye, kama vile dua ya Muislamu kumwombea Muislamu mwenziwe. Swala ya jeneza sehemu yake kubwa inatoa ushahidi kwamba jambo hili dalili yake ni kubwa nzito. Maana lianna ghalibaha, kwa sababu aghlabu yake swala ya jeneza duaun lilmayiti, ni dua kukusudiwa yule maiti kuombewa, wastighfarun lahu, na kutakiwa msamaha yeye kwa Mola wake, kama taqaddama bayanuhu, kama ilivyotangulia ubainifu wake katika swala ya jeneza tulikopita nyuma huko tunakotoka. Hilo ni jambo la mwanzo katika mambo ambayo maiti anaweza kunufaika na matendo ambayo yamefanywa na mtu mwingine sio kuwa yeye. La kwanza ni dua ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Thaniyan, la pili, qada'u waliyul mayiti, ni kulipa yule walii wa maiti saumu nudhuri, funga ya nadhiri. Ataweza kunufaika maiti kama aliweka nadhiri alipokuwa hai, kwamba mimi naweka nadhiri nitafunga. Pengine Alikuwa mgonjwa akasema, nikipona mimi maradhi haya mie basi nitafunga mwezi mzima, kwa mfano akasema hivyo. Hili ni deni, hii ni lazima aliyojilazimishia mtu. Nadhiri ni lazima, kwani yeye kampima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ataweza kumfanyia jambo lake, na yeye atafanya jema katika kushukuru kwake. Hili jambo kishajiwajibishia yeye, ni deni. Akiondoka duniani hakulifanya lile, mawalii wake kwa hakika wanawajibika kumfanyia au kumlipia deni lile, kwa sababu daraja yake ni daraja ya deni kwa hakika. Kwa hivyo, thanian, la pili katika jambo ambalo atanufaika nalo maiti likifanywa na mwingine, qada'u waliyul mayiti, ni kilipo cha walii wa maiti, ima ni baba yake au mwanawe au ndugu yake. Kulipa nini? Kulipa saumu nudhuri, funga ya nadhiri, anhu, kumlipia yeye huyo maiti. Wafihi, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi nyingi kadhaa wa kadhaa zilizokuja kutoa ushahidi kwamba maiti atanufaika na kitendo kilichofanywa na mwingine, kama vile kulipa walii wake kumlipia saumu ya nadhiri, saumu yenyewe lakini ya nadhiri, kulipa kwake ni kuifunga yeye. Ndiyo hoja iliyokuja kwa usahihi zaidi kama tutavyoona, tofauti na ikhtilafu iliyopo katika jambo hili kama tutavyoona hapo mbele tukenda. Lakini funga yenyewe ni funga ya nadhiri. Ama funga ya saumu ya fardhi ya mwezi wa Ramadhani, ama ile kwa hakika kama kutamfanyia jambo ni kulipa fidia na sio kufunga. Ama kufunga, walii wake atafanya funga ya nadhiri, hiyo yataka kulipwa hiyo kwa kufungwa vile vile. Lakini funga ya saumu tutaona hapa mbele akwali za ulama pamoja na masahaba wa Mtume walivyoona na walivyofahamu kauli za Mtume ya kwamba kinacholipwa kwa kufungwa ni funga ya nadhiri, ama funga ya saumu ya Ramadhani ya fardhi, kilipo chake ni kutolewa fidia. Tumesema wafihi ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Aisha radhiyallahu anha, kutokana na mama wa Waislamu Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema hivi: man mata, yule atakayekufa, wa alayhi siyamun, na juu yake kuna funga ya deni anadaiwa, sama anhu waliyuhu, atafunga kumfungia yeye walii wake. Hadithi hii imekuja haikuashiria lakini ya kwamba ni funga gani hiyo, imetaja funga tu. Ndiyo maana baadhi ya maulama wakachukulia kwamba funga yoyote sio ya nadhiri, hata funga ya saumu ya Ramadhani. Wako walichukulia hivyo kwa hadithi hii. Hadithi yenyewe masnadi yake akhrajahu al-Bukhari, kaitoa Imam Bukhari wa Muslim, na pia Imam Muslim wa Abu Daud, wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia yake ya kupokelewa kwake hadithi vile vile Imam al-Baihaqi ameshiriki katika waliopokea, wa Tahawi, na Imam Tahawi vile vile fi Mushkil al-Athari, kwenye kitabu Mushkil al-Athari, wa Ahmad, hata Ahmad bin Hanbal vile kaipokea hadithi hii. Ya kwanza ni hiyo. Athani, hadithi ya pili inayoonyesha ya kwamba maiti atanufaika kwa kitendo kilichofanywa na mwingine sio kuwa yeye, kama vile kulipiwa saumu. Hadithi ya kwanza tumeiona ya kwamba Mtume kasema Man mata wa alayhi siyamun, atakayekufa na juu yake kuna deni la saumu, sama anhu waliyuhu, atafunga kumfungia yeye walii wake. Athani, hadithi ya pili sasa. Hadithi ya pili, an Ibn Abbas, ni kutokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Ile ya mwanzo yatokana na Bibi Aisha, ya pili sahaba wake ni Abdullah ibn Abbas. Anasema Ibn Abbas, anna imra'atan rakibat al-bahra, ya kwamba mwanamke mmoja alisafiri akatumia bahari. Alipopita baharini, unajua bahari ilivyo, wimbi nje wimbi ndani, mara moja huwakatalia watu bahari kuifanyia mchezo. Alipoona yakupo na yakujaa, fanadharat, akaweka nadhiri mwanamke, maana aliiona roho yake inatoka hivi hivi, anaiona. Akaweka nadhiri kwamba inillahu tabaraka wa taala, iwapo Mwenyezi Mungu mwenye baraka nyingi na aliye juu ya kila kitu, iwapo Mwenyezi Mungu huyo anjaha, atamuokoa mwanamke huyo na kifo ambacho kimemkabili. Anayaona mauti hivi hivi, chombo kinateka maji, kikisha kinageuka babu wa pili, kinateka tena maji, na upepo umeshtadi, binafsi chombo hakendi, kimetulia pale pale. Mauti watu wanayaona hivi hivi, na kinanyanyuliwa kwenye bahari, kinapigwa makofi kiasi ambacho sehemu zake nyingine chombo zinaanza kupasuka, mbao zinapasuka kwa nguvu za maji ya chumvi, mawimbi. Wacha mchezo, mwanamke aliyeweka nadhiri pale pale akasema hivi, inillahu tabaraka wa taala anjaha, ikiwa Mwenyezi Mungu mtukufu atamuokoa yeye, kaweka nadhiri antasuma shahran, kwamba akiokoka na mauti yale atafunga mwezi mzima kama Ramadhani vile, basi na yeye kuna deni la mwezi mzima atafunga funga nadhiri. Fa anjaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia maneno aliyoambiwa, basi fa anjaha Allahu, akamuokoa yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini falam tasum hatta matat. Dunia ndo dunia bwana. Mwenyezi Mungu unamuona mbele ya macho yako katika dhiki tu, ukikanyaga nchi kavu tu, pengine hakuna jeuri na mwenye maasi kuliko yeye. Mwenyezi Mungu anasema wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, wakati yanapowafunika watu baharini mawimbi kama mawingu ya mvua, wakati huo da'u llaha, humwita Mwenyezi Mungu wakamuomba, mukhlisina lahu din, katika hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada. Wakati ule mtu hana pango, hana mzimu, hana shetani, hana mvuje, hana hirizi, anamwona Mwenyezi Mungu moja kwa moja na anamwita peke yake, wahdahu la sharika lahu. Lakini falamma najahum ila albarri, wakati Mwenyezi Mungu anapowaokoa kuwafikisha salama nchi kavu, idha hum, tahamaki wao, yakfuruna billahi, wanamkataa Mwenyezi Mungu, au yushrikuna billahi, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa na kwa mtu na waungu wengi, lakini kule kwenye hilaki alikuwa naye mmoja tu. Wallahi, wakati wa zilzala kama hiyo, hata asiyekuwa Muislamu humjua Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah, akamwita hasa, nawe baniani, nawe nani. Akiwaona Waislamu pale moja kwa moja na dhikri zao, basi na yeye huacha kila kitu, akawa anasema naye Mwenyezi Mungu ya Allah, japokuwa lam haipati ya lamul jalalia, basi ya Allah, ya Allah, namna kama hiyo. Dhiki imeshtadi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu pia amesema hivyo naye vile vile. Kwa hivyo Huyu mama aliyeweka nadhiri hakufunga tena mpaka kafa, alijisahaulia na kishampima Mwenyezi Mungu katika dhiki ya kuzama baharini kwamba akiokoka atafunga, lakini wapi, falam tasum, hakufunga mama huyu hata matat, mpaka akaondoka duniani. Fajaat qarabatun laha, akaja mwanamke mmoja ambaye ni jamaa yake wa karibu. Mwanamke yule akaja kwa Mtume. Mwanamke huyo imma itakuwa imma ukhtuha, imma ni dada yake, karibu wenyewe dada yake anakuwa, au ibnatuha, au alikuwa ni mwanaye mwanamke. Akaja wapi? Akaja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Alipofika, fadhakarat dhalika lahu, akamtajia bwana mtume jambo hilo kwamba mimi jamaa yangu ima dada yake au mama yake mzazi aliweka nadhiri wakati anasafiri baharini kwamba kama Mwenyezi Mungu atamuokoa na hilaki ile atafunga mwezi mmoja, lakini hakuwahi mpaka kafa. Faqala, Mtume akamjibu mwanamke huyu akamwambia, araaitaki, je, unaonaje wewe, lau kana alaiha dainun, laiti ingelikuwa mama yako au dada yako ana deni na wewe ni jamaa yake karibu sana, kulti ziyadati thania, pamoja na maneno yaliyozidi ambayo katika riwaya nyingine hayamo, ziada ya mara ya pili, lahu ni yake yeye huyo Imamu Ahmad bin Hanbali. Wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi ni sahihi, lakini ala sharti shaykhaini, itakuwa sahihi juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Wa ziyadatu lula, ama ziada ya mwanzo li Abi Daudi ni ziada aliyoipokea Abu Daudi wal Baihaqi pamoja na mwenziwe Imam Baihaqi. Tunakwenda sasa katika ukurasa nambari 170, kwani hapo tumalizia ukurasa nambari 169. Kwa hivyo wale wenye vitabu sasa tunaingia katika sahifa nambari 170, bado tunaendelea kutaja masnadi ya hadithi hiyo. Wa akhrajahu al-Bukhari, na akaitoa tena hadithi hii Bukhari mara ya pili, wa Muslim na Muslim vile vile, wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi. Tirmidhi wa sahahu, akaisahihisha, wa Ibn Majah na vile vile Ibn Majah binahwihi, akaileta hadithi mfano wake kama hii. Wa fihi, na ndani yake, indahum jami'an, kwa wote walioitaja hadithi hii, aziyadatu thania, wote wamepokea ile ziada ya pili. Wa inda Muslim, lakini mbele ya Imam Muslim ikapokea al-akhira, ziada ya mwisho. Hizo ni hadithi mbili zenye kuonyesha ya kwamba maiti atanufaika na kitendo kilichofanywa na mwingine asiyokuwa yeye, lakini kwa dalili maalum, sio kila kitendo wala sio yoyote afanyaye. Vitendo vyenyewe, cha kwanza ni dua ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Hili halina mushkili kabisa. Kitendo cha Mtume kimekuja waziwazi, kasalia watu, na katika sala jeneza mna dua naombewa maiti, na vile vile amesema maneno Mtume kuhusiana na dua ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Jambo la pili atakalofaika nalo ni kulipiwa funga ambayo imekuwa ni funga ambayo alimpima Mwenyezi Mungu uwezo wake, funga ya nadhiri. Ingawa hadithi ya mwanzo ya Bibi Aisha imekuja bila ya kufunga kwamba ni funga maalum, funga ya nadhiri, imeweka saumu tu. Hadithi mbili hizo. Athalithu, Hadithi ya tatu sasa, anhu aidan, kutokana na huyo huyo Ibn Abbasi tuliyopokea kwake hadithi ya pili, basi kutokana na Ibn Abbas tena vile vile, anna Saad ibn Ubada, ya kwamba sahaba wa Mtume bwana Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, istafta Rasulallahi, alimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yani kataka fatwa. Istafta, ameuliza, ametaka fatwa. Nani kamuuliza? Kamuuliza Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema katika suala lake hilo Saad ibn Ubada akamwambia Mtume, inna ummi matat, hakika mama yangu mimi amefariki, wa alaiha nudhurun, na juu yake kuna nadhiri kaiweka. Je, Mtume Mwenyezi Mungu anasemaje? Qala, Mtume akamjibu, ikdihi anha, mlipie nadhiri yake aliyoweka. Nadhiri ni deni, mlipie. Hadithi hii ya tatu akhrajahu al-Bukhari, kaitoa Imam Bukhari wa Muslim na Muslim vile vile, wa Abu Daudi wa Nasai wa Tirmidhi wa sahahahu al-Baihaqi, na akaisahihisha Baihaqi, wa Tayalisi na vile vile Tayalisi, wa Ahmad pamoja na Ahmad bin Hanbali. Sasa msikilizaji, pana maneno muhimu sana ambayo yako katika maelezo kwenye nambari moja hii aliyoweka Albani hapa. Maelezo hayo yako katika maandishi madogo madogo chini ya mstari. Tujaribu kwenda polepole kabisa, tuangalie anaeleza nini Albani katika maneno hayo. Mambo yaliyoko hapo ni ya kithibitisho ya kwamba funga yenyewe iliyowekewa nadhiri ndiyo funga inayolipwa kwa kufungiwa, na sio funga nyingine kama fardhi ya Ramadhani vile. Katika maelezo hayo yanakuja chini sasa ndo tabaini na hayo. Kazungumza sana Albani hapo. Anasema Albani, qultu, mimi hapa nimesema ya kwamba wa hadhihi alahadithu, na hadithi hizi tumesoma ya kwanza, ya pili na ya tatu, kuhusiana na mambo atakayoweza kunufaika nayo maiti yakifanywa na mwingine sio kwa yeye. Tukataja la kwanza, dua ya Muislamu kumwombea Muislamu mwenziwe. La pili lina hadithi kama hizi tatu, linaashiria kulipia funga ambayo iko juu yake yule ambaye ni sasa hivi kishakufa, basi walii wake atastahiki kumlipia. Sasa tuangalie, anasema Albani, wa hadhihi alahadithu, hadithi hizi tatu, sarihatun ad-dalala, zimekuja kwa uwazi wa dalili. Wa hadhihi alahadith sarihatu dalala, ni uwazi wa dalili mashruiya iliyoweka sheria, siyami lwalii, kumpa sheria funga ya walii wa mtu ambaye amekufa, anil mayiti, kumfungia maiti. Saumu nudhuri, hadithi zimekuja kuwa funga yenyewe ni funga ya nadhiri, ila isipokuwa kilichokoroga kidogo, anna alhadith alawwal, kama tulivyoiona hadithi ya mwanzo Bibi Aisha, hadithi ile ya dullu imetoa dalili biitilaqihi, kwa kuacha huru tamko la kufungiwa, haikutaja ni funga gani. Biitlaqihi ala shay'in zaidin, imewacha huru tamko lile la saumu juu ya kitu ambacho kimezidi pale, ala dhalika, juu ya funga ya nadhiri. Wa huwa, na kitu hicho kilichozidi, annahu yasumu, anhu sama alfardhi, ya kwamba walii wake atamfungia yule marehemu funga ya fardhi, kwa sababu hadithi ya Bibi Aisha haikutaja ni funga gani ilipiwa, ikaja na maneno ya kwamba itakuwa ni saumu ya fardhi vile vile aidan. Waqad qala bihi ash-Shafi'iyatu, na hivyo ndivyo walivyosema wafuasi wa Imam Shafi'i, sio Shafi mwenyewe, wafuasi wa Imam Shafi ndivyo walivyokwenda hivyo, ya kwamba funga yoyote ile, madhehebu ya Kishafi hata funga ya Ramadhani ni kwamba walii mzee wake ndugu yake, ziko siku ambazo hakuzifunga, akifa basi wanafanya kumfungia. Wa huwa madhhabu Ibn Hazm, na hayo ni madhhabu ya Ibn Hazmi wa ghairihim, na wengineo vile vile. Wa dhahaba ila alqauli alawwal alhanabila, lakini amekwenda kwenye kauli ya mwanzo kwamba funga yenyewe ni funga ya nadhiri na sio funga yoyote. Kenda upande huo wamekwenda alhanabila, wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbali. Bal huwa nasu limami, bali hayo ni maandiko ya Imam mwenyewe Ahmad bin Hanbali, mbali ya wafuasi wake, na yeye yuko upande huo mwenyewe Ahmad bin Hanbali, ya kwamba funga yenyewe anayofungiwa mtu ni funga ya nadhiri. Bal huwa nasu limami Ahmad, bali hayo ni maelezo ya mwenyewe Imam Ahmad bin Hanbali. Faqala Abu Daud, akasema vile vile Abu Daudi fi lmasaili, katika kitabu alichokiita Almasaili, akasema kwenye sahifa nambari 96, akasema hivi Abu Daud: sami'tu Ahmad ibn Hanbali, nimemsikia mimi Ahmad bin Hanbali, qala, akisema hivi: la yusamu anil mayiti. Hii ni kauli Ahmad bin Hanbali, hapafungiwi kutokana na maiti illa isipokuwa fi nudhuri, katika funga ya nadhiri. Kaweka nadhiri, hilo deni lazima kulipa kwake afungiwe na walii wake. Sasa basi, wahamala atba'uhu, Ahmad bin Hanbali yeye kenda upande huo, lakini wakachukulia wafuasi wake Ahmad bin Hanbali alhadith alawwal, wakaichukulia hadithi ya mwanzo tuliyoitaja katika habari hii ile ya Bibi Aisha, ambayo imetaja funga tu yoyote, haikukusudia au haikuonyesha kuwa ni funga ya nadhiri. Kwa hivyo wahamala atba'uhu, wakachukulia wafuasi wake Imamu Ahmad bin Hanbali, wakaichukua alhadith alawwal, ile hadithi ya mwanzo ya Bibi Aisha, ala saumi nudhuri, wakaichukulia vile vile wafuasi Ahmad bin Hanbali kuwa ni funga hii itakuwa ya nadhiri, bidalili, kwa dalili ma rawat Amra, dalili aliosimulia mwanamke mmoja Bibi Amra. Ahmad bin Hanbal na wafuasi wake wamekwenda sasa, wafuasi wake wametegemea dalili hii. Huyu Amra ameleta maneno anna ummaha, ya kwamba mama yake, na hadithi zote zilizokuja hivi kunufaika maiti na kitendo kilichofanywa na mwingine siokuwa yeye katika mambo haya yamekuja kutokana na masuala ambayo mtume kaulizwa kuhusu mtu na mama yake, na mtu na mama yake, huyu Amra kwa mama yake na yule Saadi ibni Ubada kwa mama yake. Alimradi ilikuwa ni kuhusu mtoto kwa mwana, mtoto kwa mzazi wake, ndiyo iliyokuja. Asili ya mambo haya yamekuja kwa mtoto mwenyewe. Anasema huyu Amra, anna ummaha matat, ya kwamba mama yake alikufa, wa alaiha, na juu yake mama yake, min Ramadhana, ana deni ya funga ya Ramadhani ya kufunga. Faqalat li Aisha, Bibi Amra akenda moja kwa moja kwa mama Aisha, akenda akamwambia, je, mama Aisha, ukudhihi ana, nimlipie mama yangu mimi deni la funga Ramadhani? Sasa tazama walipotegemea hadithi hii wafuasi wa Ahmad bin Hanbali kwamba kinacholipwa ni funga ya nadhiri na si Ramadhani, ni hadithi hii. Bibi Aisha alipoulizwa na huyu Amra, je, nimlipie? Qalat, Aisha akajibu radhiallahu anha, la, hapana kulipa funga Ramadhani, bal tasaddaqi anha, bali toa sadaka kwa ajili yake, lipa fidia. Makana kulli yaumin, pahala pa kila siku alokula mchana, nisfa sa'in, lipa nusu pishi, yani kisaga, au kwa lugha nyingine vibaba viwili. Maana watu wa leo au vijana hawatofahamu neno kisaga, kwa sababu enzi za kutumia vibaba hivi sasa hivi hazipo. Wanaofahamu kisaga ni watu walikuwa wakitumia vibaba. Kama kenda mtu kwenye machumi ya karafuu, basi labda ataona pishi kule ntumiwa, basi huenda akafahamu kisaga. Kisaga ni vibaba viwili. Bibi Aisha akamwambia, na hii baba viwili hii kwa hakika kimoja ni fardhi na kimoja ni nawafili. Kulipa vibaba viwili ndio aula, kwa sababu nakuwa umejiondolea mashaka. Na vibaba viwili hivi, Bibi Aisha akamwambia, ala kulli miskinin, juu ya kila masikini unaomwona hohe hahe ndiye tastahiki kupewa kitu hicho, sadaka hiyo. Hadithi hii ya Bibi Amra kwenda kumuuliza Bibi Aisha, na Aisha akajibu kwamba hapana, usifunge funga ya saumu ya Ramadhani kwamba unamlipia, badili yake lipa kwa kutoa sadaka. Na sadaka yenyewe akampa kiwango chake, fanya hivi. Narejea jawabu ya mama Aisha. Bibi Amra alipouliza anna ummaha, ya kwamba mama yake matat, amekufa, wa alaiha min Ramadhana, na juu yake mama yake ana deni katika saumu la mwezi wa Ramadhani. Faqalat li Aisha, Bibi Amra akasema kumwambia Bibi Aisha, je, ukudhihi anha, mimi kama ni mwanawe nimlipie mama yangu kwa kumfungia? Qalat, akasema Bibi Aisha, la, usifunge wewe, bali tasaddaqi, toa sadaka kwa kulipa fidia, makana kulli yaumin, pahala pa kila siku moja aliyokula mchana, wewe lipa sadaka nisfa sa'in, nusu pishi. Manake pishi ni baba vinne, lipa nisfa sa'in ala kulli miskinin, juu ya kila maskini. Hadithi hii akhrajahu Tahawi, ameitoa Imamu Tahawi wa Ibn Hazm, wallafdhu lahu, na tamko la hadithi ni tamko la Imam Ibn Hazm ulileta hapa biisnadin, kwa mategemezi. Qala Ibn Turkumani, akasema Ibn Turkumani ya kwamba mategemezi yake sahihun, ni sahihi, lakini wadhaafahu al-Baihaqi, akaidhoofisha hadithi hii Imamu Baihaqi. Akafuatia mwingine tena akaidhoofisha, thumma al-Asqalani, kisha Ibn Hajari al-Asqalani akaidhoofisha hadithi hii vile vile. Anasema Albani kudhoofisha watu wawili hawa hadithi hii, fa in kana arada tadhifahu, ikiwa watu wawili hawa wamekusudia udhaifu wake, min hadha alwajhi, katika sura hii iliyokuja hapa, fala wajha lahu, hakuna sura yoyote ya kudhoofisha hadithi hii, hadithi ni sahihi. Kwa Kwa hivyo hawa waliodhoofisha hakuna sura yoyote watakaweza kutoa dalili kwamba hadithi ni dhaifu kwa kitu kadha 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 kadha. Hapana, hadithi sahihi. Wa in ana ya, lakini ikiwa wawili hawa waliodhoofisha wanakusudia ghairahu, njia nyingine ya hadithi sio hii, kama kuna njia nyingine basi njia hiyo fala yadhuruhu, haitoidhuru hadithi hii. Hii hadithi imekuja kwa njia hii, masnadi yake ni sahihi mno. Kama kuna njia nyingine imekuja hiyo ikawa dhaifu, basi haitoidhuru hii hadithi ni sahihi, hii iko sahihi kabisa. Wabidalili ma rawa Sa'id ibn Jubair, na kwa dalili nyingine ambayo kasimulia Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, kutokana na Abdullah ibn Abbas, mbali hii ya Amra kumuuliza huyu bibi Aisha, bali nyingine ya Sa'id bin Jubair yatokana na Hibrul Umma. Hibrul Umma ni Abdullah ibn Abbas. Qala, amesema Ibn Abbas, anasema sasa, idha maridha ar-rajulu, atapoumwa mtu, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, thumma mata, kisha akafariki, walam yasum, na ikawa hakufunga pengine mwezi mzima au nusu yake au siku ngapi, at'ama anhu, wali wake atalisha chakula kwa ajili ya huyo mfungani marehemu, walam yakun alaihi qada'un, na wala hapatokuwa tena na kilipo cha kufunga swaumu. Ibn Abbasi anasema hivi kuzidi kutia nguvu pande ule, kinacholipwa kwa funga ni funga ya nadhiri. Na hivyo ndivyo alivyokwenda Imam Ahmad bin Hanbali na wafuasi wake, walitegemea zaidi hadithi ya Amra kwa suala alilomuuliza Bibi Aisha, na Bibi Aisha akakataa kwamba asifunge, badili yake atoe sadaka na kiwango chake ni nusu ya pishi kwa kila siku ambayo alikula mchana, ni kumpa kila maskini. Wa in kana alaihi nudhuru, na itapokuwa juu yake mtu kuna nadhiri, ama hii nadhiri qada anhu waliyuhu, ndiyo atakayoilipia kuifunga funga ile ya nadhiri huyo walii wake. Mwezi wa Ramadhani, Ibn Abbas anasemaje? Maana mambo ile ikhtilafu yenyewe basi imeanzia kwa masahaba. Ibn Abbas yuko upande huo yeye, yani funga nadhiri ndio inayolipwa na funga Ramadhani hutolewa sadaka tu. Ibn Abbas yuko upande huo, ni hoja kamili. Nasema idha maridha ar-rajulu, akiumwa mtu fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, ndio ina maana mgonjwa hafungi, hawezi kufunga. Lakini thumma mata, hakupona akafunga mwenyewe, kisha akaondoka duniani, na ikawa walam yasum, hakufunga funga zile ambazo ni deni yeye mwezi wa Ramadhani, wali wake atafanyaje? At'ama anhu, atamlishia wali wake kumlishia yeye, au utima anhu, hulishiwa yeye huyo mtu. Walam yakun alaihi, na wala haitokuwa juu yake qada'un, kilipo cha kufunga haitokuwa. Lakini Ibn Abbas anasema tena, wa in kana alaihi nudhuru, itapokuwa juu yake kuna nadhiri, funga ya nadhiri, ama hii ya nadhiri, qada anhu waliyuhu, atailipa funga ya nadhiri walii wake. Hadithi ambayo akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daudi bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliokuwa sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioweka mashekhe wawili Bukhari na Muslim. Kabla ya kuendelea zaidi, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Logic kidogo, tumemuona Bibi Aisha amekuja na hadithi ifuatayo ya mwanzo ile, kuwa Mtume kasema Man mata wa alayhi siyamun, atakayekufa na juu yake kuna funga, sama anhu waliyuhu, afunge kumfungia yeye walii wake. Hadithi ile utaona kama kwamba haikutaja ni funga gani atakayefungiwa, ina maana imekaa huru tamko lile. Ndipo walipoona baadhi ya watu wa Kishafii wameona kwamba hata Ramadhani vile vile wali wake anafunga, na ndiyo maana yanakuja sana masuala kama haya. Kama tuko watoto wengi tunaweza tukagawana kuzifunga siku, ni kwamba kwa watu wa Kishafi ndivyo walivyoona hivyo, lakini wengine wameona vingine. Hadithi yatokana na nani? Bibi Aisha. Sasa Bibi Aisha alikuwa anakusudia funga yenyewe ni funga mpaka Ramadhani? Aljawabu la. Hata yeye Bibi Aisha atakuwa upande wa Ibn Abbas vile vile. Kwa nini? Kwa sababu Bibi Aisha kajiwa na Bibi Amra na akamuuliza suala hili kuhusu funga gani? Muulizaji Amra akataja kwa funga yenyewe ni funga ya Ramadhani hasa ambayo mama yake ndio hakuifunga. Je, nimfungie? Bibi Aisha anamwambia la, hapana, sio wewe kufunga, toa sadaka. Kamkataza. Ina maana Bibi Aisha hata yeye alipoleta hadithi ile, alipokuwa anasema vile, basi kauli ya Mtume, man mata wa alaihi siyamun, atakayekufa na juu yake, ile neno juu yake alaihi, ina maana ni wajib aliyojiwajibishia mwingine na sio ile funga ya Ramadhani. Ama funga ya Ramadhani ni fidia, na ndivyo alivyojibu Abdullah bin Abbas. Ama kama atasema nikiokoka na balaa hili mimi, kama yule mwanamke aliyotoa nadhiri kwamba nikiokoka salama mimi nitafunga mwezi mzima, ama pale walii wake amfungie, naam, kwa sababu pale manzili yake amejiwajibishia jambo kama ni deni, na kilipo chake sio fidia, bali kilipo chake hapa sasa ni kufunga. Tuendelee tena na masnadi ya hadithi tuliyosoma karibuni hivi ya Abdullah bin Abbas. Walahu tariqun ukhra, walahu tariqun akhar, na hadithi inayo njia nyingine binahwihi, imekuja mfano wake inda Ibn Hazm, mbele ya Imamu Ibn Hazm. Wasahahahu wasahaha isnadahu, Ibn Hazm akasahihisha mategemezi yake. Walahu tariqun thalithun, na hadithi hiyo hiyo inayo njia ya tatu anhu, kutoka na yeye tena Ibn Abbas, anhu Tahawi, na katika hadithi hiyo yumo Tahawi. Lakini dhahira, lakini waziwazi yake, annahu saqata, inaonekana kama kwamba saqata min matnihi, yameanguka katika maneno yake, shay'un, kuna kitu kimeachwa, min nasikhi, katika naskha fulani ya vitabu au tabii, au katika chapa, inaonekana katika uchapaji kuna baadhi ya maneno hayapo, yameachwa. Kwa hivyo kukosekana maneno hayo au neno hilo, fafasada almaana, ikaharibika maana. Albani anaendelea kusema, qultu, mimi nikasema hivi, hadha tafsil, sasa huu upambanuzi, alladhi dhahabat ilayhi ummu lmuminina, upambanuzi ambao kenda nao mama wa Waislamu, tumemuona hapa na mjibu Amra, na vile vile wa hibrul umma, na upambanuzi ambao kautoa hibrul umma. Hibrul umma ni Ibnu Abbas radhiallahu anhu, anaitwa na Waislamu hibrul umma kwa maana yeye ni kama wino wa umma wa Uislamu kwa kuwapatia ilmu. Kapata dua kwa Mtume. Mtume alipomuona kachangamka kwelikweli kwenye ilmu, mtoto mdogo kabisa, basi ilibidi amwombee kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma faqihuhu fi din.
Mwenyezi Mungu mwafikishe huyu kumfahamisha dini sawasawa zaidi. Waallimhu ta'wila, na umfundishe vile vile ta'wili ya Qur'ani na ta'wili ya mambo mbalimbali, watafasira, na umpe tafsiri bora zaidi. Na Ibn Abbas alikuwa hivyo. Sasa basi, ule mwenendo aliyokwenda nao wa madhehebu Ummul Mu'minin na Bibi Aisha, na vile vile Hibrul Umma, na yule Hibrul Umma Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili. Watabaahuma, na waliowafuatia wao vile vile. Imamu Sunna akawafuatia wawili hao Imamu Sunna. Imamu wa Sunna jina hili anapewa Ahmad bin Hanbali, ana majina kama hayo, anaitwa Imamu Ashuhadai, ni kiongozi wa mashahidi, na vile vile huitwa Imamu Sunna, ni imamu wa Sunna, yani mwendo wa Mtume. Katika maimamu waliokuwa hawataki mchezo katika Sunna ni Ahmad bin Hanbali, hana maskhara kabisa, akapewa jina hasa Imamu Sunna. Kenda upande huo ambaye ni Ahmad bin Hanbali, upambanuzi aliopambanua Bibi Aisha, na upambanuzi huo yumo Hibrul Umma Abdullah bin Abbas, na katika maimamu amekwenda imamu wa Sunna. Huwa alladhi, upambanuzi huo kwa hakika kuwa inayolipwa ni funga ya nadhiri na siyo funga ya mwezi wa Ramadhani. Yuko Mama Aisha na yuko Abdullah bin Abbas kwa upande wa masahaba, na kwa upande wa maimamu yuko Ahmad bin Hanbali, imamu Sunna. Anasema Albani, kwa hakika mwenendo aliokwenda hawa, tatmainu ilaihi nafsu, ndipo pahala ambapo inatulizana kwenye kauli hiyo nafsi ya mtu inakuwa haibaki tena na ubabaishaji wengine wote ule, inapoa nafsi kumjibu mtu namna kama hivi, inakuwa hakika. Albani anasema hapa ndipo nafsi inapotulia, ana hoja. Na anasema wayansharihu lahu sadru, na hapa ndipo panapokunjuka kifua kikawa cheupe hakina wasiwasi, unapomwambia Muislamu deni la kulipa saumu ni funga ya nadhiri na sio funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani ni kulipwa kwa kutolewa sadaka ya fidia. Wa huwa, anaendelea Albani kusema, na kwenye kauli hii ambayo yuko Mama Aisha na Ibn Abbasi na katika maimamu Ahmad bin Hanbali, wa huwa, na kwenye kauli hiyo a'dalul aqwali, ndiyo uadilifu zaidi wa maneno, fi hadhihi almas'ala, katika masala haya ya kumlipia mtu deni la funga au kutoa fidia. Wa awsatuha, na ndiyo kauli iliyo bora yake kuliko nyingine. Wa fihi, na ndani yake anasema Albani, i'malun li jamii alahadithi, ndipo panapofanya kazi kwa hadithi zote zilizokuja, duna liayi wahidin, kinyume na mtu yeyote au hadithi yoyote kuweza kuchuana na hadithi hii na ukweli huu na uadilifu huu. Duna liayi wahidin minha, kinyume na hadithi nyingine yoyote kuingia katika hadithi hizo au kwenda upande hadithi nyingine. Maalfahmi sahihi, tena kauli hii ndo inakuja pamoja na fahamu iliyo sahihi laha, kufahamu fatwa hiyo, khasatan hasa hasa alhadithi alawwal minha, ni ile hadithi ya mwanzo katika hizo. Falam tafham minhu, hakufahamu kabisa Ummu lmuminina, mama wa Waislamu Bibi Aisha hakufahamu dhalika alitlaqu, kule kuachwa huru kwa neno lililokuja kwenye hadithi ya kwamba man mata wa alaihi siyamu sama anhu waliyuhu. Si kama Bibi Aisha alifahamu kwamba ni funga ya Ramadhani ifungwe, sivyo hivyo, kwani alipoulizwa na Bibi Amra alimwambia usifunge Ramadhani bali lipa fidia tu. Na vile vile Ibn Abbasi kasema hapana, lipoa sadaka tu.
Ama alipokuja katika funga nadhiri, Ibn Abbas alisema naam, ama funga ya nadhiri ifungwe. Kwa hivyo lile tamko lilokuja katika hadithi ya mwanzo Bibi Aisha, ashamilu lisaumi, Bibi Aisha hakufahamu kabisa yeye kwamba hadithi ile ilikuwa inakusanya lisaumi Ramadhan, yani kufunga mwezi wa Ramadhani kwa kumlipia kufunga. Wahia, na ilhali ya kuwa yeye Bibi Aisha ndiyo rawiyatuhu, msimuliaji wake. Msimuliaji unamuona kwenye suala la Bibi Amr anajibu vingine kuliko ile hadithi ambayo imekuja akaitaja yeye mwenyewe, lakini haikuweka waziwazi ni funga gani umlipia. Kataja tu Mtume